Chuji, tunachotaka kutambua kwanza ni kuelekea katika mchezo wa dabi ya Jumamosi, nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup. Ukiwa kama mchezaji wa zamani wa Young Africans, timu ya taifa ya Tanzania, na umecheza kwa mafanikio makubwa sana kwenye mpira wa Tanzania, kwanza unauona ni mchezo wa aina gani?
Kwanza kosea kauli ukisema Yanga utakuwa unakosea. Mimi naweza timu zote.
Yanga, haya Yanga, Simba, Coastal Union pamoja na vilabu mbalimbali hapa nchini. Kuelekea katika huo mchezo tunataka kujua kama mchezaji wa zamani wa hizo timu zingine ambazo umeicheza, lakini pia katika timu ya taifa ya Tanzania, unauonaje mchezo huo?
Da, mimi kwa kawaida kwanza huwaga nasemaga ni katika mchezo aliyejiandaa vizuri ndio huwaga anapata matokeo yani. Cha kwanza ndio hicho. Lakini haya mengine tu huwaga anakuja kujitokea. Sio? Ina maana kama Simba kajiandaa vizuri atapata matokeo, kama Yanga kajiandaa vizuri atapata matokeo. Ukiwa physical vizuri, mental vizuri, matokeo lazima upate. Lakini kama ukiluzi kitu kimoja lazima utakosa matokeo. Sasa sijui sasa nani ambaye atakuwa ameluzi concentration au atakuwa ameluzi kitu kimoja, lakini kila mtu mwenye focus ya mchezo huo anataka kushinda. Na maana atakayejionyesha jitihada siku hiyo atapata matokeo.
Yanga yupo katika nafasi ya kwanza kwenye ligi na anakaribia kwenda kuutwaa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Amekuwa bora msimu huu. Inawezekana ubora wake unaweza ukatumika kwenye mchezo huu na kumfanya aende fainali.
Kihalisia mchezo wa mpira kila siku mkiwa mnapata matokeo, mnakuwa mna rhythm kila siku ya kupata ushindi. Yanga ana advantage ya kupata ushindi kwa sababu kila siku anapata matokeo na ana confidence kubwa. Umeona, sema sasa ile confidence ikizidi mwisho wa siku huwaga ni matatizo. Ina maana Yanga kama atamwandadog Simba, chochote kinaweza kikatokea, au Simba kama underdog Yanga, chochote kinaweza kikatokea. Lakini kwa rhythm ya matokeo Yanga ana uhakika kupata ubingwa, ni kwa rhythm aliyokuwa nayo. Kama atafocus ataenda kujitolea kama anavyojitolea, anaweza kupata ubingwa, kwa sababu Simba na imani kwa sasa hivi na imani hata kuna baadhi ya wachezaji zile nafsi kwamba basi tumeshakosa kuna kitu fulani, basi tena. Yaani nasema mimi kama mchezaji na hivyo vitu vishanitokea, nilikuwa naona kabisa tukosaga ubingwa, hata ile nafsi kabisa, bana sisi tukashakosa ubingwa, bora wacheze hata watu wengine. Umeona? Lakini kama wataingia kweli itaenda kupambana, mchezo utakuwa mgumu. Na Yanga kama wataingia kwa mchezo wa rhythm, watapata matokeo. Simba na wenyewe kama wataingia vile kupambana, wasema kweli tunashindana, mchezo utakuwa mgumu na yote anaweza kupata matokeo.
Hivi Chuji, wakati mnaelekea katika michezo hii ambayo mnakutana wawili wakubwa Simba na Yanga, kipindi ambapo mnacheza kwa timu mojawapo kati ya hizi, mlikuwa mnajiandaeje? Kwa sababu umewahi kuwa mchezaji kwa timu hizi mbili, mnafanya maandalizi aina gani ambapo mmoja tu anahitajika aende kwenye hatua inayofuata?
Preparation waga ni muda mrefu, kwa sababu siku hizi Simba na Yanga mnaweza mkaambiwa tu leo mmeenda kucheza mechi ya ligi, kesho kesho kutwa mnacheza Simba na Yanga. Kipindi cha nyuma preparation ilikuwa mnakaa almost wiki mbili. Hizo wiki mbili na mnajua kabisa yani kwamba siku na kitu fulani tunachokitafuta. Ina maana wale wenzenu mnajua mapungufu yao, mnajua na mazuri yao. Ina maana zile wiki mbili mnaweza kuwa mko kule, inakuwa ni tosha kabisa kujiandaa na kujipa ile confidence kabisa sisi tunaenda kupata matokeo. Tofauti na sasa hivi unakuta siku mbili tatu kupata matokeo ndio yanapatikana, lakini tofauti na kipindi cha nyuma tulipokuwa tunafanya preparation kwamba hii dabi tuandaa kwenda kufanya kazi, tukafanye kazi kweli.
Anatajwa majina mawili anatajwa kuelekea kwenye huu mchezo, Fiston Mayele na bato yake dhidi ya Inonga. Hawa wawili wanaonekana kwenye michezo miwili ya ligi kuu iliyopita walikuwa ndo wameuteka mchezo mzima. Kuelekea katika huo mchezo unamwona mchezaji gani ambaye anawezekana akashine katika huo mchezo kati ya hawa wawili Inonga na Fiston Mayele?
Da, mimi siaminiki sana ile kwamba si mtu ana bato na nani wala nani. Siaminiki yani. Yaani siaminiki. Unakuta na maelekezo tu mtu anakuwa anapewa, lakini ni kusema kwamba eti mtu anamkamia fulani, sio kufanya hivi. Hamna. Ni mento yako tu mwenyewe kwa akilini kwamba da, huyu jamaa bwana mimi nikifanya hivi, lakini hamna kinachoshindikana, vyote kinawezekana. Lakini sema sasa unakuta asilimia nyingi wa Tanzania, hata timu nyingi za Kitanzania au mabeki wengi wa Kitanzania wao concentrate sana sio na Mayele. Unakuta asilimia nyingi wanamtolea sana macho, lakini hawaangalii kama kuna watu wengine wanaweza wakafanya kitu. Yaani hicho kitu kimeshawaingia akilini. Lakini sasa tuendelee turudi nyuma, yule nani center back huyu anacheza kwa maelekezo aliyopewa na mwalimu wake.
Inonga.
Wale wametoka wote Kongo, na maana wanaweza kawa wanajuana. Anajua kabisa huyu bwana uzuri wake ni kitu fulani, ubaya wake kitu fulani. Kwa hiyo bwana mimi katika uzuri wake inabidi mimi ni wa kwanza kwenda kufanya kile kitu. Ndio maana kila siku tunakuwa tunaona kuna bahati, lakini leo tunakuta na maelekezo kutoka kwa mwalimu.
Lakini Chuji, umecheza mpira wa Tanzania kwa muda mrefu sana na umewashuhudia wachezaji wengi ambao walikuwa bora, lakini ndani ya kikosi cha Yanga ni jina ambalo linatajwa ni Fiston Mayele. Unadhani ni mchezaji ambaye ni bora kuliko wale waliopita au ana ubora wa kipekee sana kuliko wachezaji wengine waliopita?
Ya, kwa sasa hivi ukiangalia Yanga jinsi ilivyo, yaani Yanga jinsi ilivyo ndio kila mtu ana play part yake vizuri. Na kila mtu ana play katika dala yake vizuri. Kuna wana play dala ya nyuma, Kuna wale play idara ya katikati na wale play idara ya mbele. Lakini kwa kitu kimoja mimi naweza nikakisemea, yani safari hii hata wakisema mchezaji bora wa Yanga wampe Mayele. Kwa sababu gani? Yeye ni striker. Striker ambaye anatoka anafunga magoli magumu, anatoka anatafuta mpira, anatoka aingie ndani. Yaani Mayele asipotoka kutafuta, Yanga hujua kupata goli inakuwa ni ngumu. Na hiyo najizilisha kabisa kwa sasa hivi. Ukiangalia kabisa ambapo kiasi kwamba kama angeweza kumrahisishia yule Mayele sasa hivi angekuwa na magoli mengi sana yani. Lakini all in all kwa sasa hivi yani mimi mtu aweza akaniconvince chochote kwa sababu mpira anaojua na fighting yake anaofight. Yaani ukaniambia sio mchezaji gani yani mchezaji bora wa Yanga kama atakuwa anatoa tuzo wampe Mayele yani. Kwa sababu yeye anapambana, asipopambana Yanga haipati goli. Na asilimia nyingi sana anajifunga magoli ya kujitolea sana yani. Lakini all in all anafanya vizuri yani.
Na inawezekana katika hii miaka 5 Yanga hawajampata mchezaji kama huyo, striker kama huyo, nikiwa na maana
Alikuwa na score hivi. Alikuwa na score hivi, yule Makambo alikuwa anakuja lakini hakuweza kufikia level ya Mayele.
Mayele.
Huyu Mayele anaonekana kabisa ni mchezaji, anaonekana yani ni striker. Ni striker na kila kitu yani.
Lakini Chuji, kuna hoja ambayo inaongelewa kwamba Simba kwa sasa amepoteza ubora wake yeye mwenyewe ama anakutana na vilabu ambavyo vimezidi ubora ambao walikuwa nao kwenye hii misimu minne ambao Simba alikuwa anakuwa bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na alitawala soka la Tanzania. Ni ubora wake umepungua ama vilabu vingine vimeongezeka ubora?
Nikwambia kitu kimoja bwana, all in all mpira saa nyingine unaenda kama maisha. Kuna up and down. Simba walipata rhythm ya kuwa na ushindi miaka 4, walikuwa wanashinda tena. Alafu ukiangalia almost timu yao yote ile almost wachezaji 17 18 ni wale wale wamekaa muda mrefu. Sema sasa kinachokuja kukosti ujue si Tanzania kitu gani kinachokuja kukosti sisi ni scouting ambayo tumeandaa timu mwaka huu imepata mafanikio, imefanya vizuri. Atuangalie mwakani tunakuja kukutana kina nani? Ambapo inabidi pale kabla hajafika mwakani sisi timu yetu tuanze kuiandaa pale ligi inavyoanza mara ya kwanza. Tunaangalia kabisa. Bana, safari yetu tunaenda na style hii, tuangalie watu wa design gani ambao watakuja kuwarithi watu fulani ambao wakimaliza karia yao hii waingie watu fulani. Hicho ndio kinachotesa Watanzania mpaka leo. Ndio maana unakuta kwa Simba sasa hivi wanateseka sana mpaka kuja kuiunda timu tena. Kwa sababu nawajua viongozi wa Tanzania jinsi walivyo. Unaweza kukuta pale watu hata 15 watu wakafukuzwa au wakaondoka yani. Watu 15, wachezaji 15 wote.
Wachezaji msimu ujao.
Yaani viongozi wa Tanzania ndio jinsi walivyo. Ukiondoa pale key player 4, 5, 6, ina maana timu inapoteza, ndio utarudi kule kule tena kwa zamani. Umeona? Lakini kama tutakuwa tuna scouting ile pale unapoanza ndio pale pale kuna watu wanaweza kutoa macho tena. Position fulani anacheza mtu fulani. Huyu mtu fulani tumekaa naye almost miaka 3. Almost miaka 3 tunamtafutia nani, baadaye anakuja kuziba ile gap. Ina maana yule mtu akija akitoka, kuna mtu ambaye anaingia, ina maana rhythm yenu itakuwa iko vile vile. Lakini sasa mtu pale aje kuanza mtu mwingine, hiyo inakuwa ngumu, ndio iliwapa tabu sana Yanga miaka 4 iliyopita. Unakuta mwaka huu timu hii, mwaka huu timu hii, mwaka huu timu hii, lakini hakuna wale watu sahihi ambao wanakuwa wanafanya scouting kuangalia position hii, akitoka mtu anaingia mtu, akitoka mtu anaingia mtu. Yaani hicho ndio kinachotutesa, ndio maana unakuta mwaka huu atafanya vizuri Yanga. Akija akipotea kidogo akiingia Simba atafanya vizuri. Lakini wanakuwa wastuki mapema kuna kitu gani ambacho kinatukosti mpaka tunakuwa tuko vile kila siku.
Lakini Chuji, swali la mwisho kabisa nataka kujua ni wachezaji gani ambao vikosi vya timu zote mbili hizi ziwatazame zaidi. Kwa Yanga, mchezaji gani kutoka Simba ambao anawezekana akamtolea jicho, anawezekana akawadhuru, lakini kwa Simba vivyo hivyo?
Bana mimi nasema mpira na nyewe bwana. Mimi bwana simsemeagi mtu yani. Mnaweza mkamsemea mtu ujue kwamba da mnajua anaupiga sana mpira, lakini kesho akaamka vibaya ikawa tofauti. Yaani all ni all, wachezaji wote wanaocheza. Wote wanaocheza.
Sako.
Ni yani wote wanaocheza timu zote ni hatari yani. Kwa sababu akipata nafasi anaweza akafanya vizuri akaonekana yeye, kwa sababu Simba na Yanga zulula uwanjani, zulula uwanjani. Attempt moja tunaenda kafunge. Dunia nzima itajua kwamba mtu fulani hata kama hujafanya chochote, watajua mtu fulani ndo kafanya. Umeona? Ndio maana kwamba kwa Tanzania unaweza kusema da fulani atakuwa namna gani? Kila mtu anakuja na mtazamo wake. Lakini mimi mpira ninapozungumzia mpira kama mpira yoyote ni hatari yani. Hata goalkeeper mwenyewe hatari, anaweza akapiga mpira mrefu ule ukaingia golini akazungumza goalkeeper.
Labda Chuji, la kumalizia hapo, licha ya kwamba ubora wa timu zote mbili, lakini lazima kunakuwa na first 11 ambayo inatazamwa zaidi. Pengine kwa upande wako, muunganiko wa timu zote mbili, tunaweza tukatengeneza kikosi kimoja ambacho kwa upande wako inaweza ikawa kimetoka katika timu zote mbili.
Muungano kwa Simba na Yanga. Mimi bwana unajua mimi muumini sana wa Tanzania, sio mnafiki yani. Siwezi. Mimi muumini sana wa Tanzania, afu wananiuma sana wa Tanzania wadogo zangu. Sasa hivi asilimia nyingi timu zote huko watu 7 huko watu 8. Ambacho kitu kinaumiza sana mpaka leo yani. Yaani siwezi nikasema huku kutoa first 11 au kutoa first 11. Siwezi kwa sababu sione Tanzania wadogo zangu.